Unyama wake unaujua, lakini video mnakuwa mna designers tofauti au mnakuwa mnaamua wenyewe tu kitu gani cha kuvaa na vitu kama hivyo?
Anaujua vizuri sana. Sometimes tunaamua wenyewe, mimi mwenyewe mnyama, si unanielewa.
Yeah.
Lakini sometimes unaweza uka connect na watu kama hao na wakakuvalisha, ukawa na designer wako mzuri akakudress safi kabisa, chupa linaenda.
Yeah man. Bana, tuko na mtumishi hapa bana, Walter Chilambo.
Yeah man, yeah man.
Naam.
Tunapata baraka kidogo.
Ulimwita nani mara kwanza ulipomsalimia?
Mtumishi.
Ah, ulimwita mtumishi?
Wewe ni mtumishi.
Okay. Sasa Sipenga, unaona bana mtumishi, kwani usingekaa hapa?
Ah, la.
Eh? Au hutaki upako usambae studio?
Ah, sasa nikakaa naye karibu kidogo ndo nachukua blessing vizuri bwana.
Ukisikia mtu anakuita mtumishi Walter Chilambo, especially hawa ambao wapo kwenye upande
Naam. Ehe.
Kama vile.
mwingine, umenielewa?
Kabisa kabisa.
Upande ambao of course ulikuwepo before hujawa mtumishi, unajisikia mshindi?
Naam. Kabisa. Ndio. Of course, kwa sababu kuwawini watu kama hao wakakuita mtumishi, that means wamekiona kitu na wamekuona uko serious na hicho kitu unachokifanya na wanaamini katika uwezo wako, lakini pia vile vitu ambavyo unavifanya pia vinaonekana na wao pia wanabarikiwa.
Exactly. Yeah.
So sio kitu rahisi kijana kama mimi mpaka nimwaminishe ndugu yangu hapa aje kuniita mtumishi na apende nyimbo zangu na zimbless, sio kitu rahisi, na tulikuwa wote huko.
Yeah man.
Ah,
Noma sana.
Yes, asante sana.
hongera sana. Bwana mimi bwana Walter nataka nifahamu bwana. Unajua bwana juzi kati nacheza chezea simu nini niliona Kenya pale ndugu zake DJ Ali B alofariki wa Kenya wanasema ngoma zake yeah man, ngoma zake zisipigwe kwenye media au vipi bwana.
Okay, yeah. By the way, rest in peace, man. Yeah. Media.
Alafu na mtumishi hapa unajua zamani alikuwa na vibao vyake vile vya kidunia.
Yeah.
Hivi una viruhusu viendelee kuchezwa au leo turuhusu tena tucheze zile nyimbo zako za kipindi kile?
Kuna kipindi nilikuwa huwezi kumkataza mtu kama bado watu nyimbo wanazipenda, kwa sababu watu bado wanazo na mitandao inahifadhi sana,
Yeah man.
Yeah, man.
huwezi kuwakataza. So na kuna watu bado wanazipenda nyimbo zangu. Kuna mtu anaweza akachukua nyimbo yangu akaipost nyimbo ya BongoFleva na ilikuwa nzuri. Uzuri si nilikuwa siimbi nyimbo ambazo labda zina mtu unaweza ukashindwa hata kusikiza na wazazi.
Nyimbo fulani hivi.
Yeah, so siwezi kuwakataza, lakini natamani wanisupport upande ambao nipo sana sana.
Okay.
Yes.
Lakini wewe kwa mfano mimi na kiasi nimekuita sehemu moja uzitumbuize kwa sababu sio mbaya.
Siwezi hata ufanye nini. I don't do it. Hata iweje, hata iweje.
Ah.
You don't do it for money.
Sama alichomekea hapa nikamwambia no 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 bro.
Ufanye hizo mambo.
Yaani nikamwambia no, huko nishaacha kabisa, yani siwezi hata kuiperform, yani siwezi kabisa.
Okay. Umewahi kusikiliza ngoma zako za kidunia baada ya kuwa tayari
Ninazo, sio ninasikiliza, ninazo nyumbani na nyimbo nyingi sana.
ambazo huja release?
Ninazo nyingi sana.
Mpango?
Yaani mimi ninazo nyingi. Alafu kumbuka mimi ni mwandishi.
Ndio nataka nijue mipango.
So sometimes waga naweza nikapata vibe hata nikaimba nyimbo fulani hata ya ndoa, hata nyimbo ya mapenzi. Na imbaga zinakaa ndani.
Okay.
So ndio maana anaweza kaja watu, bwana wote bwana wewe mwandishi bwana, ambia chukua kwenye mkoba hapo, angalia utakaoenda na kufaa wenda nao, mimi siwezi kuzitumia. So
So bado unafanya, unaandika, una record lakini hu release wewe.
siwezi cause mimi ni mwandishi. Hiyo nafikiri unaelewa.
Yeah.
Mimi ni mwandishi wa nyimbo nyingi sana, lakini mimi sipo huko tena.
Yeah.
Yaani mimi najiandikia mwenyewe vitu vyangu. So sometimes unaweza kukuta nikapata zangu vibe.
Yeah man.
Kumbuka nina mke mzee. Kwa hiyo naweza nikawa na wife nikasema, mama, ngoja nikikutazama ngoja nikuimbie leo.
Yeah man. Si ndio?
Nikarekodi nyimbo inatokea tu feeling, nikaimba nikaiweka zangu.
Yeah man.
Hata mtu asisikie.
Yeah.
Hata ukija nyumbani sasa sikuplayia kabisa.
Unajua mimi anachonichanganya wote ni nini?
Nini tena?
Anasema hapa kwamba hawezi kabisa kurelease hizo ngoma. Lakini nikirudi nyuma kwenye EP yake ya mwisho I Am Blessed. Of course ni EP ya gospel, lakini EP nzima collab pekee aliyoifanya kamshirikisha Jux, mtu wa nyimbo za kidunia.
Yeah man, yeah man.
Alafu yeye hataki kurelease ila anashirikiana na watu wanaoimba nyimbo za kidunia.
Aliimba nini wewe Jux mle ndani?
I don't care aliimba nini, lakini the fact kwamba ni msanii wa kidunia, nataka nijue target na engo yako, ulikuwa unamaanisha nini au kitu gani ulikuwa unataka kiende kwenye jamii?
Yeah. Okay, mimi target yangu kwanza, unajua watu wengi wanaosikiliza injili ni watu ambao unakuta hawajaokoka kabisa.
Okay.
Ni watu ambao hata hawaendi makanisani, wako kwenye mishemishe Makariakoo huko wapi mikoa. Unajua watu wanatafuta hela. Kwa hiyo kuna muda wanatuhitaji sisi tuwafikishie ujumbe wa Mungu kupitia nyimbo zetu. So sometimes tunawahitaji watu kama hao wenye nguvu fulani kwenye jamii ambao wanaaminika na vijana wengi, wauni wale nini wote wa maklabu wa wapi. Kupitia watu wao Mungu akitutumia vizuri, tukipita kwenye njia nzuri ambayo inafaa, tunaweza kupata watu ambao tunawatafuta mtaani.
Yeah. Okay.
So kitu hicho ndio nilichokiona kwa Jux kwamba okay bro, pia mimi nimekuwa mwandishi wake muda mrefu, tumekuwa marafiki, yani tunapigiana simu, atakuja nyumbani, kwenye matatizo tunasaidiana, ni rafiki yangu wa karibu sana sana.
Okay.
Na ukizingatia pia dini zetu ni tofauti.
Si ndio? Yeah man.
Kwa hiyo ni rafiki yangu wa karibu mno. Yaani unajua yule ni mpambanaji, mfanya biashara, na mimi pia ni kijana nimeokoka, lakini I have to kutafuta maisha pia.
Exactly man.
So lazima siwezi kuwaacha washikaji Zangu ambao wanaweza kanipa connection nikatafuta maisha ya familia yangu ikala eti kwa sababu nimeokoka. Hapana, nitakiwa waone matendo yangu, wao wajue kabisa hapa tuko na mtumishi, kuna vitu fulani tuweze kuvifanya na tunaweza tukasapotiana katika hilo. So nilikiona hicho kitu nikaamua nifanye na yeye, na yeye pia alipokea kwa nguvu sana. Nilimuimbisha injili mle ndani, kumbuka.
Alafu Muislamu
Yeah man, si ndio?
Yes, lakini umeuliona wimbo ulivyokuwa na matokeo makubwa.
yule.
Noma.
Ah, sana umeenda sana yule.
Wimbo ulikuwa na matokeo makubwa sana.
Ni kama Wema Sepetu pia Muislamu, si ndio?
Yeah.
Lakini juzi kwenye birthday yake naona Walter ana perform ngoma yake Shwari.
Yes. Yes. Yes.
Exactly man, Wema anaimba like bar to bar, unaona
Anapiga lyrics anadondoka
Yes.
kabisa.
Na
Si umenielewa?
nazo vile.
unamuona ana feel kile kitu.
Nguvu ya kuconvince sio tu Wakristo ambao bado hawajaokoka, ya kuconvince.
Exactly. Apate kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu.
Hebu naomba urudie hiyo ya mimi nipo kwa ajili ya, sio kwa ajili ya, basi tu hapo.
That's all.
Nataka urudie hiyo, wewe upo kwa ajili ya, sio kwa ajili ya, ili watu waelewe vizuri.
Oh, unajua ngoja nikutafsirie vizuri.
Au rudia tu alafu ndio utafsirie.
Yani nasema kwamba sipo kwa ajili ya dini fulani.
Okay.
Nipo kwa ajili ya kumhubiri Mungu na yule Yesu ndiye mbeba.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu ataona njia yangu inafaa na kile ambacho nina deliver kwao ni kizuri, basi inapaswa afuate njia ya Mungu nzuri. Akiona haifai anaweza kaendelea na maisha yake, lakini pasipo Mungu hakuna kitu ambacho kitaendelea.
Man.
Nilisema hiyo kauli, sipo kwa ajili ya dini fulani, kwa sababu sisi wote tupo chini ya Mungu mwenyewe. So kila mtu ana Mungu wake anayemjua, lakini Mungu ni huyu.
Moja.
Miungu wako wengi, lakini Mungu ni mmoja.
Yeah man.
Mimi namhubiri Mungu aliye hai ambaye anaenda kugusa maisha ya watu, anaokoa maisha ya watu, dini zote.
Yeah man.
That's why nikiimba chochote kinapendwa na dini zote, kwa sababu namuimba Mungu aliye hai.
Exactly. Yeah man.
Yes.
Kipenga, kuna msemo anasema usiangalie matendo yangu, yani tabia zangu na nini, fuata ninachokufundisha au kuelewesha au kukuelekeza kuhusu dini.
Yeah man.
Ingekuwa naangalia tabia,
Yeah man.
wewe ungewasihi sana vijana waangalie tabia zako zote, kasoro tabia gani ambayo usingependa waiige kabisa kwako. Ingekuwa tunaangalia tabia.
Tabia ambayo wasiige, hata sina.
Exactly man.